Yetu hii ya YouTube ya 5 Yetu Media. Kama ulivyokwisha kuona video hiyo hapo mwanzoni, ni namna ya kuweza kusubscribe ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali. Naam, taarifa kubwa ambayo inaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ndani na nje ya mipaka ya Tanzania ni kuhusiana na taarifa ya picha unayoiona hapo, ambaye yeye aliwahi kuwa msemaji wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Huyu si mwingine ni Haji Sunday Manara. Haji Sunday Manara ni moja kati ya watu ambao wanafahamika vizuri kutokana na namna safi ambayo amedumu hapa Tanzania katika kuongoza vyema katika nafasi yake ya usemaji kipindi akizizungumzia klabu kubwa kama vile Simba Sport Club na Dar es Salaam Young Africans, kiasi kwamba ameweza kupata madiri makubwa kutoka kwenye makampuni makubwa ambayo hayo yamemwezesha kuweza kupata pesa zake za kila siku kutokana na aina yake ya kuweza kuongelea kitu na kukibrandi. Sasa ikumbukwe Haji Sunday Manara kwa muda mrefu tuliweza kumshuhudia kutokumuona kwenye viwanja vya kimichezo kutokana na makosa kadha wa kadha ambayo alikuwa akikabiliana nayo. Moja ya makosa ambayo alikuwa akikabiliwa nayo ni pamoja na kuweza kufungiwa takriban miaka 2 kujihusisha na soka. Adhabu hiyo ilipata kutoka shirikisho la soka hapa Tanzania, yani TFF. Sasa kutokana na Haji Manara kuweza kukaa nje ya uwanja kwa muda mrefu, ameweza kurudi katika kilele cha siku ya Mwananchi na mechi ya pili kuweza kuonekana siku ya juzi katika dimba lile la KMC Complex, ambapo aliweza kuzua tafrani kidogo dhidi ya gari moja ambalo lilikuwa na ofisa wa magereza ambaye alimtaka Haji Sunday Manara kuweza kupisha press conference ili aweze kuondoka na wao waendelee na mambo mengine, ambapo Haji Sunday Manara alidiriki kutoleana maneno makali dhidi ya ofisa yule ambaye alikuwa ni ofisa wa magereza. Kutokana na yale ambayo yalikuwa yakiendelea kwa mabishano makubwa, yalimpelekea Haji Sunday Manara kuonekana moja kwa moja kwamba alikusudia kuzungumza maneno yale mazito ya kebei ambayo jeshi hilo la magereza wameweza kumtaka Haji Sunday Manara kuweza kuomba radhi hadharani na pia kuacha mara moja tabia hizo ambazo amekuwa nazo. Chombo hicho kinapaswa kuheshimiwa, maana kimekuwa kikilinda pia raia pamoja na mali zao. Baada ya Haji Sunday Manara kuweza kupata ujumbe ule moja kwa moja, alianza kuandika taarifa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwa kuweza kujirekodi video na kisha kuisambaza akidai kuomba msamaha kutokana na kitendo kile ambacho kiliweza kutokea pale alipokuwa akifanyiwa press conference na waandishi wa habari ambao walitaka kujua habari mbalimbali kuhusiana na Haji Sunday Manara mara baada ya kuweza kuondoka hapo uwanjani, huku akieleza kwamba hisia kubwa za mchezo ule ndizo ambazo ziliweza kumfanya aweze kutamka maneno yale. Sasa ninakusomea kidogo hapo uweze kufahamu. Haji Sunday Manara amekiri kwamba kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, naomba nirudie tena kwa waandishi kuliomba radhi jeshi la magereza, askari wote waliodhalilika sataka la juzi. Hakuna maneno yanayotosha kuzidi neno samahani, ukizingatia hapo awali tulikuwa tunaongea maneno ya kishabiki. Heshima yangu kwa taasisi hii ni nyingine za dola haziwezi kuwa mbadala wa kuomba sana. Taasisi hii ni muhimu. Naomba radhi kwa viongozi wa jeshi na askari wote. Hii imekuja mara baada ya jeshi la magereza kuweza kutoa taarifa kuhusiana na tukio lile ambalo Haji Sunday Manara kutokana na umaarufu wake ameweza kutenda kosa lile ambalo pia limeweza kukosolewa vikali na wanasheria mbalimbali, ambapo wamedai kwamba Haji Sunday Manara anafaa kuweza kuchukuliwa adhabu nzito kutokana na kitendo ambacho ameweza kukifanya. Lakini yeye mwenyewe ameweza kukiri kwamba kitendo kile ambacho aliweza kukifanya ni makosa tu ambayo yaliambatana na ushabiki ambao alikuwa nao, ndio maana ilimpelekea kuweza kuzungumza maneno yale mbele ya waandishi wa habari. Nini maoni yako kutokana na mwenendo mzima wa Haji Sunday Manara? Mara kadha wa kadha amekuwa akihusishwa kuweza kutoa maneno makali kwa baadhi ya watu. Sasa pia ikumbukwe alishawahi kufungiwa na shirikisho la soka hapa Tanzania, yani TFF, na kwa mara nyingine tena anajaribu kuweza kurudia tena katika muhimili mkubwa ambao umekuwa ukishughulika na wananchi. Nini maoni yako?